Morogoro oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samia kweli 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 Samia.
Nikitambua uwepo wa viongozi wa dini, niliwaona siwaoni tena, wapo viongozi wa dini na wana Morogoro wote. Kwanza nianze kwa shukurani kubwa sana sana kwa mkusanyiko huu mkubwa wa kuja kuungana nami leo kwenye uzinduzi wa reli yetu kwa safari ya Dar es Salaam kwenda Dodoma. Najua Dar es Salaam Morogoro, kama alivyosema mkuu wa mkoa, safari ilianza siku nyingi, lakini leo tunazindua Dar es Salaam Dodoma. Lakini nimesema nisimame Morogoro sababu kama alivyosema mkuu wa mkoa, nyinyi ndio wenye reli yenu. Na wakati nakaribia hapa nimeona njia 5 za reli, na hiyo inamaanisha kwamba kazi kubwa ya kubadilishana reli zetu itakuwa inafanyika hapa Morogoro. Kwa hiyo kazi kubwa sana ya reli hii ni hapa Morogoro. Lakini nikasema nisimame pia, na nimeanza kusimama Ngerengere nikawasalimia, kwa sababu kesho naanza rasmi ziara ya Morogoro. Na kule Ngerengere sitaweza kurudi kwa nimewasimamia, nimeonana nao kabisa. Hapa nimesimama kwa sababu shughuli ninayoifanya leo hapa ndio makao makuu yake. Ukiacha kule Dar es Salaam, ukiacha Dar es Salaam, lakini na Morogoro pia. Sasa ndugu zangu, tujipongeze kwa hatua tuliofikia. Tujipongeze sana. Safari hii ni ndefu, safari ni ndefu, mradi huu ni mkubwa sana. Tayari tumeweza vipande viwili na vipande vingine vyote vinaendelea kujengwa. Wakandarasi wako kwenye maeneo mbalimbali wanaendelea na ujenzi, na tumuombe Mungu atusaidie tumalize njia yote mpaka kule tulikokusudia. Tumeweka fedha nyingi kwenye mradi huu. Kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma ni kama trilioni 10 zimetumika. Trilioni 10 zimetumika. Na hiyo ni vipande vya Dar es Salaam na Dodoma, na lengo letu tunakwenda mpaka Kigoma, tuunganishe mpaka tuvuke Burundi na DRC. Kule kote tumefanya kazi pamoja na wenzetu wa Burundi na DRC, tukatafuta fedha kwa pamoja. Kwa hiyo kazi na kuanzia Burundi na DRC nako nadhani wakandarasi wanaendelea. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu ya kurahisisha usafiri na usafirishwaji wa watu na bidhaa, lakini zaidi kukuza biashara, kukuza biashara kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Reli hii inakwenda kutukomboa sana kwenye biashara yetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kutumia fursa hiyo. Wanaolima walime mazao mengi sana. Soko ni kubwa sana DRC. Kule kila unachopeleka kinachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hiyo. Wanaofanya kazi mbalimbali wafanye kwa kutumia fursa hii ya maendeleo ambayo iko hapa leo kwetu. Lakini la pili, kwa nini tumeweka mkazo au tumewekeza sana kwenye mradi huu? Kwa sababu mradi huu mfumo wake ni kama mradi wa huduma na si mradi wa biashara, lakini mradi ambao unatoa huduma kukuza biashara na maendeleo mengine mengi ndani ya nchi. Kwa hiyo huu ni mradi kiini, huu ni mradi tangulizi ili ulete maendeleo mengine. Ninajua kuwepo kwa mradi huu mdogo wangu Abood ataumia kidogo. Abood uko wapi? Njoo. Najua mdogo wangu Abood ataumia kidogo, na taarifa nilionayo keshapunguza mabasi barabarani. Lakini mdogo wangu, Tanzania hii ni kubwa, chukua mabasi peleka maeneo mengine, tutakusaidia. Haya, asante sana. Lakini hiyo ndio shida ya maendeleo au ndio raha ya maendeleo.
Ukiendelea ukiweka kitu kimoja, kingine kitaathirika, kingine kitakwenda mbele zaidi. Sasa leo ndugu zangu, nisiseme mengi, nafurahi kwamba mmekuja kuungana nami kwenye jambo hili, lakini kubwa nataka nipige hodi Morogoro. Hodi Morogoro, hodi. Hodi Morogoro, hodi. Kuanzia kesho mimi ni wa Morogoro. Inshallah, na Mungu atujalie salama. Kwa hiyo nitakuwa nanyi kwa wiki nzima hivi nikizunguka Morogoro nzima. Amina, amina babangu, amina. Sasa baada ya kusema hayo, amina, amina. Baada ya kusema hayo, shughuli kubwa, amen, amen. Baada ya kusema hayo, shughuli kubwa iko Dodoma. Wageni wengi wametangulia kule wanatusubiri. Kwa hiyo tunaomba mturuhusu.
Ndugu Rais, niseme tu kwamba tunaambiwa sana tusiseme sana sana, kwamba hata ukifanya kazi nzuri tusiseme sana sana, tufanye kama hatuoni, lakini inakuwa shida kidogo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umeipokea nchi yetu wakati reli ya SGR ikiwa imejengwa kilomita 722, na katika kipindi kifupi cha miaka mitatu umeweza kujenga kipande kinachofikia kilomita 1522. Hakuna aliyetegemea mapigo hayo. Mheshimiwa Rais, sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana uwezo wako wa kazi na uchapakazi wako. Na kwa kweli kama chama cha siasa tunajisikia salama sana chini ya uongozi wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi ndio kinachofanya Watanzania wajitokeze kwa mamia kila unapopita, wanapoambiwa kwamba Mheshimiwa Rais atakuwepo, washuhudie huyu mchapakazi wao ni nani. Umeshuhudia tulipopita Ngerengere, watoto wadogo walikuwa wanaomba kuinuliwa na wazazi wao. Tumehesabu pale, wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais ulikuwa unaona zaidi ya watoto 40 wameinuliwa juu mabegani ili tu wakuone, ili nao wakaseme na sisi tulimuona rais wetu mchapakazi. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi kilichobaki kuelekea 2025 tunajua utaendeleza mapigo makubwa, lakini bado dhamira ya Watanzania kuona kwamba unapiga mapigo haya mpaka mwaka 2030 iko juu sana. Wanaosema Rais Samia mitano tena, mikono juu. Mheshimiwa Rais, umeona kwa macho yako mwenyewe, haihitaji kusema, wananchi ndio wanasema. CCM oye! CCM oye!
Niseme hili, najua wenzangu wa Dodoma na wapi watakasirika, lakini tulipokuwa tunafanya majaribio ya jambo hili, safari ilikuwa inaitwa Dar mpaka Moro, kweli si kweli? Na mheshimiwa, niseme tu kwamba sisi watu wa Morogoro tumekuja, tumelipokea hili jambo na tumewadhihirishia Watanzania wenzetu kwamba jambo hili ni kubwa sana. Kwa muda kabla ya kuanza safari za Dodoma, watu sasa walishabadilisha safari, ilikuwa wanatoka huko wanakotoka wanakuja Morogoro, wanakwenda Dar, wanatoka Dar kwa treni wanashuka, ndio wanaendelea na magari. Kwa hiyo sisi ni ushahidi wa mafanikio makubwa ya SGR, na Mheshimiwa Rais, hatuna la kusema zaidi ya kutambua hilo na kukupongeza sana na kukushukuru sana, na Mwenyezi Mungu akujalie sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yako kwa Morogoro. Mheshimiwa Rais, kesho, kuanzia kesho au tuseme kuanzia leo, maana umesimama Ngerengere na watu wa Ngerengere wamekupokea sana, na haya Mheshimiwa Rais ni mapokezi makubwa sana. Niseme tu kwamba kuanzia kesho tarehe 2 hadi tarehe 7 tutakuwa na wewe mkoa wa Morogoro. Naomba tupige makofi mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu muda umebana, mimi naomba niseme haya machache, mengine yote tutasema tukiwa wenyewe wenyewe kuanzia kesho. Morogoro hoye! Morogoro hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye!
Sababu inaongeza uchumi katika manispaa yetu, inaongeza aina mbalimbali ya uwekezaji katika manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Naelewa una kazi nyingi, lakini jambo hili ni muhimu kwako wewe na kwetu sisi wananchi wa manispaa ya Morogoro. Tunakupongeza tena, hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema asante sana, asante sana.